Mtazamaji wa Wings Online Media, bado tunaendelea kukusogezea taarifa mbalimbali ambazo tumekuandalia, hasa makala hii fupi maalum ambayo inaangazia taasisi ya LITA ambayo iko chini ya Wizara ya Mifugo na Uvuvi. Bado tuko naye Dkt. Flora Kajuna, yeye ni manager campus wa LITA Tengeru, akizungumzia vile ambavyo wanawaandaa vijana kupambana na soko la ajira, hasa mafunzo kwa vitendo.
Katika kusindika maziwa wanajifunza mambo mbalimbali. Kwa mfano, wanajifunza kutengeneza yogurt, mtindi, kutengeneza siagi, samli na jibini. Lakini pia katika kuchakata ngozi wanajifunza kutengeneza ngozi ambayo itatumika kutengeneza vitu kama mikoba, viatu na vitu vinginevyo. Katika kuchakata malisho wanajifunza kutengeneza chakula na kukichanganya chakula cha mifugo ili kupata chakula ambacho mnyama anaweza kula na kupata virutubisho vyote muhimu mwilini. Nakaribisha jamii nzima ya Kitanzania, lakini pia hata walio nje ya Tanzania kuja kwenye vyuo vyetu vya LITA kwa ajili ya kupata mafunzo haya, ama kwa muda mrefu, kwa maana kwamba vijana watakuwa wabobezi watakapokuwa wamepata stashahada yao ya ufugaji bora, lakini pia uzalishaji wa mifugo pamoja na tiba ya mifugo. Na vile vile kwa wafugaji au wananchi wengine wanaweza kupata ujuzi mbalimbali na kuwa wajasiriamali katika tasnia ya mifugo, kwa sababu pia watajifunza mambo mbalimbali yanayohusiana na hayo.
Asante kwa kuendelea kutufuatilia. Tafadhali usipite bila kulike na kusubscribe chaneli hii.